Timu zote mbili zinacheza mchezo wa wazi. Kwa hivyo hii kutakuwa na mabao.
Kutakuwa na mabao. Lakini hujui nani atashinda.
Siwezi jua kwa sasa.
Haya. Naam, tuendelee mbele. Timu ya Kenya katika mashindano ya kupiga makasia ilikuwa isafiri, lakini safari ikatibuka awali. Hata hivyo, leo walipata wasaa wa kuabiri ndege hadi Uhispania kwa maandalizi ya mashindano ya kufuzu barani Afrika yatakayoandaliwa kati ya tarehe 20 na 21 mwezi huu wa tatu, mwezi Machi.
We actually now will be heading to Spain for Africa qualifiers. We've been training a lot. I think we've done like almost 7 months of training. Even if we got this situation of Corona, we've still got a lot of time to train because we were not working. So we got a lot of time to train. And I think we're ready to face the other team as well. We can get the new life jackets and paddles and get maybe, even if it's 2 kayaks, we'll appreciate so much because the boats, they are not in a good order. They have a lot of holes. We keep putting some patch on them. Actually, where we normally do some job, it's Savage Wilderness Camp. They normally help us in every means they can. They normally help us to fix them every time. And then sometimes we normally use their equipment. So if we can have team coming there to see what we're doing there, and then they will come up with a plan how they can help us, because right now the boats are not in a good order.
About COVID, for us, we do live close to the river, and our kayaks and all stuffs, we have them near the river. And because we haven't been working much, almost every day per week we are in the water doing some training. So it didn't really affect us on our training. The Senegal, it's a bit hard for C1 mostly, Canoe 1, and I'm doing C1 as well, and I think that's the biggest challenge we have. Senegal, they are good in it.
Tunaenda African qualifier ya Olympics Spain. Niko na expectation mingi, najua itakuwa hard but nitajaribu my best kutry ni qualify. The federation imekuwa poa, wametusaidia na we want to repay them back by doing our best there.
Tuko na timu ya wachezaji watatu na coach mmoja na mimi nikiwa na wao, ambayo timu ambayo tuko na matarajio makubwa kule Spain. Kwanza kutakuwa na mafundisho, kutakuwa na special training ambayo itakuwa tunasaidiwa na ICF kwa kipindi fulani, na baadaye ndipo patakapokuwa na mchuano kati ya nchi sita ambazo zinatoka bara Afrika, zikiwa nchi hizi zote zinatafuta nafasi ya kwenda Olimpiki. Kwa hivyo katika mchuano huo, kulingana na orodha ya zile nchi ambazo ziko pale na ile tajriba ambayo tunaifahamu na jinsi tunavyowafahamu wachezaji wetu, imani yetu ni kwamba tunayo nafasi ya kuweza kujinyakulia tiketi ya kwenda Tokyo. Kwa hivyo tuna matarajio makubwa. Kidogo tulikuwa na changamoto kwa sababu hii ni timu ambayo ilikuwa isafiri siku ya Jumamosi tarehe 6, lakini tukawa na changamoto ambazo zilitusumbua, hata safari hiyo ikavunjiliwa mbali kiasi cha kwamba hata wachezaji wakaona kama walipoteza matumaini, yani wakikumbuka ya kwamba.
Naam, kila la heri kwa timu yetu ya Kenya katika mashindano.